Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto. Wema Sepetu unavyoonekana ni kwamba imemkera sana kuona issue ya followers imekuwa ni kubwa mpaka watu Hamisa Mobetto na yeye kaweza kujibu kwenye akaunti yake Instagram kwamba bwana yeye waga si mtu wa kuongeaongea sana, anaongea kwa vitendo. Kwa sababu Wema Sepetu jana bwana aliweza kusema kwamba jamani, mimi situmii nguvu kupata followers, nimefikisha 10 million followers bila kutumia nguvu yoyote. So mtu yoyote atakayenipita au atakayefikisha 10 million followers atakuwa wa pili, ila mimi ndo msichana wa kwanza Tanzania kufikisha followers milioni 10 kwenye akaunti yangu Instagram bila kutumia nguvu. Sasa watu wamekuwa wakimsema sana kwamba bwana Wema Sepetu anamuonea wivu Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa yeye soon pia naye atagonga hiyo 10 million followers. Yeye Hamisa Mobetto ana maendeleo, Wema Sepetu watu wanamwambia kwamba hana maendeleo yoyote, ana mafollowers hayo sijui ni nini, unajua. Sasa Wema bwana baada ya kuona kwamba hii issue imekuwa ni kubwa sana, amekuja na kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram. By the way, ameposti ka video kafupi kakimuonesha alikuwa ameenda saluni na nini. So anasema kwamba usiwe mwepesi wa kusimulia story ambayo huifahamu. Anasema kwamba leo nilikuwa nimeenda kusuka, au tunasema kwamba nilikuwa hii anasema kwamba normal salon day. Maana yake alikuwa ameenda kusuka alikuwa ameenda kusuka msuko wa kawaida, au sio? Anasema kwamba haya jamani, tell the rest. Anasema since mnayajua yote. Kile kilichotokea ilikuwa ni kama ajali tu. Toeni jamani hayo mambo ya followers please. Yananikera sana for real. Anasema followers, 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 followers kitu gani bwana? Unaona bwana, akamtagi pale mtu aliyemsuka hizo nywele zake. Sasa baada kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kama uliona sio kitu, mbona ulianza kujigamba? Unachekelea followers mjini? Wasanii wenzio wengi wana maendeleo wanakupita hadi Wolper, muone Kajala Masanja sasa hivi anavyoenjoy, wewe unabaki kutumika tu na hako kawozu. Yakaja akasema kwamba kwani Wema Sepetu anakula kwenu? Labda hayo maendeleo yao yeye anafaidika na nini? Maisha ni furaha na kwamba na furaha anayo inatosha, hajakopa chako, sasa chuki ya nini? Yakaja akajibu kwamba wewe unawashwa nini wewe? Nimekuchukia, kwamba nimemchukia wapi? Mi nimesema ukweli, mbona mwenyewe kanyamaza? Wewe ndo unajifanya shabiki yake sana kuja kuanza kunijibujibu. Mimi nimeongea pointi kwamba wenzake wanampita maendeleo, yanakaa kutumika bure. Yakaja akasema ulitaka kujibu akupe ya time. Yakaja pia mwingine akaja akasema kwani maisha yake wewe yanakuhusu nini? Maendeleo kwake muhimu ni furaha. Hebu mpumzisheni bwana. Mwingine akaja akasema wewe naye hebu acha ujinga bwana. Sasa Kajala ana maendeleo gani? Kulala kwa Harmonize nayo ni maendeleo? Sijui kwa nini mnakuaga wajinga hivi. Ungeniambia Hamisa Mobetto ningekuelewa, sio Kajala Masanja. Huyu mwingine akaja akasema kwani mbona povu linakutoka sana wewe? Maendeleo hayana msanii. Wewe unataka kuwa na maendeleo, wewe una nini? Kwamba wewe unataka Wema Sepetu awe na maendeleo, wewe una nini ulichonacho cha kumzidi Wema Sepetu? Au wewe uko mtaani unashindanishwa na nani? Hebu acha makasiriko, lazima afurahie. Hiyo ni fahari yake kujua kwamba yeye pia ni mtu wa watu. Acha upumbavu wewe, roho mbaya tu. Kama umpendi Wema Sepetu, wengi tunampenda hivyo hivyo alivyo. Leo mwingine akaja akasema kwamba sasa Wema Sepetu, si wewe ndo ulianzisha haya mambo ya followers, wewe sweetheart wa taifa. Wema Sepetu akaja akasema mimi sije kuanzisha, mimi nimesema kusema asante ndo kuanzisha. Yakaja akasema kusema thank you wakati ulisema kabisa kwamba usifananishwe na mtu, kwani wakukufananisha wewe ni nani? Huyu hapa mwingine akaja akasema mambo umeanzisha we mwenyewe. Alafu sasa hivi unatuambia tueni mambo ya followers. Kinachokusumbua unayeshindana naye hataki kushindana na wewe, unapoteza mwelekeo. Yakaja akasema mimi naona huna direction. Unavamia tu page ya superstar, kwani hujui page yake? Kwani hujui page yake?
Balance shobo, kama unampenda Hamisa nenda kwenye peji yake huko. Juma Lokole akaja akasema mtu mwenye followers milioni 10 hapana chezea dada wa taifa wewe. Mwingine pia akaja akasema Hamisa humwezi, kaa kwa kutulia Wema Sepetu. Akaja akasema kwamba huyu Hamisa mbona yeye bibi tu mzuri na unadanganyika na zile filter. Anasema yeye wamepishana mwaka tu na Wema Sepetu, asikudanganye mwaya. Mwingine akaja akasema kwamba hamwezi Hamisa kwa kitu gani? Au kwa kuchukua waume za watu na kwa kuroga aende zake huko. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo jamani asivae kisa nini jamani? Mbona huwa fakti Wema Sepetu hela hana wakati ana hela. Anasema si alikuwaga anaenda shughuli kila siku, huyu anatunza na mapicha juu, leo hii eti ana hela. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sijaipenda miwani yako Wema Sepetu, utasema unaenda kupaa na parachuti. Wema Sepetu akaja akacheka. Huyu akaja akasema lakini Wema Sepetu kama kweli wewe upende haya mambo ya followers, sasa kwa nini umjibu? Wema Sepetu akaja akasema wanakera sana hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba you are gold mama. Akaja akasema kwamba wacha yeye aongee, huwezi kushindana na mtoto wa juzi yule, you are like gold. Anasema kwamba huwezi kufikiwa hata kidogo. Kwa sababu kwamba wewe ndo umeanzisha unatafuta kiki bwana. Kwa sababu kwamba bati dada Wema wewe haya mambo ya followers ndo umeanzisha, lakini kwa sababu kwamba dada yetu siku hizi umebaki shingo, tatizo nini? Yakaja akasema du, hii nchi jamani, dada yangu wacha kwamba wacha tunakuelekea sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba achana nao hao, hata kwenye shida wao wanataka kuongelewa kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Ni baadhi ya maoni ya watu wamekuja wakadondosha kwa Wema Sepetu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.